Naitwa Teacher Mengi. Leo nimekuletea somo zuri kabisa. Somo la leo ni restaurant, spoken English restaurant. Nakupa sentence mbili tu ambazo zitakusaidia kuongeza level yako ya Kiingereza. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza, nafundisha English kwa Kiswahili. Nimekuletea restaurant. Restaurant kwa mfano, kwa Kiswahili tuna lugha ambazo tunaziongea. Kwa mfano labda uko na rafiki yako au ndugu yako, mko either bar au restaurant, mgahawani, unakula. Sasa pindi unapokula, labda yeye ana pesa yake mfukoni na wewe una pesa yako, mmekutana pale mnakula kwa pamoja. Sasa baada ya bili kuja, wewe sasa unamwambia rafiki yako, acha nitalipa mimi, au bili juu yangu, au bili talipa mimi. Sasa kwa Kiingereza utasemaje? Kwa Kiingereza kuna sentence nyingi zenye maana hiyo, lakini leo nimeamua kukupa mbili ambazo mara nyingi wenyewe huwa wanaziongea like a native. Wanaziongea hizo sentence kwa kumaanisha kwamba nitalipa mimi. Ya kwanza tunasema it is my shout, lakini katika spoken e is tunafuta, tunasema it's. Tunasema it's. It's my shout. It's my shout. It's my shout. Eh? Okay brother, don't worry. It's my shout. Usijali bwana kaka, mimi bili nitakamilisha, bili nitalipa mimi. Kwa hiyo brother, don't worry, it's my shout. It's my shout. Sasa usije ukatafsiri nyingine, it's my shout. Shout, to shout. Nadhani kila mtu anajua kushout, lakini unaposema it's my shout, inamaanisha bili nitalipa mimi. Hivi ndivyo ambavyo wazungu wanazungumza wenyewe. It's my shout. Don't worry, it's my shout. Ukishasikia hivyo ujue ana cash yeye. Au wewe utamwambia don't worry, it's my shout. Talipa mimi. Au wanaweza akatumia I am going to foot the bill. I'm going to foot the bill. Foot. Yeah. Sawa eh? Foot, tunaposema foot tunajua kuna feet and foot. Okay? Kwa hiyo foot tunatumia hapa, lakini hapa wamemaanisha foot the bill kwa maana kulipa bili, kulipa ile pesa ya matumizi ambayo tumetumia pale. Hivyo tutasema I'm going to foot the bill au it's my shout. I'm going to foot the bill au it's my shout. Kwa hiyo unaweza kutumia hizo sentence mbili kuonyesha kwamba utalipa wewe bili, au mwenzio atatumia hizo sentence mbili kumaanisha atalipa bili yeye kwa kusema it's my shout. Ukishamsikia anasema it's my shout, ujue bili atalipa yeye. Au akisema I'm going to foot the bill, anamaanisha anaenda kulipa ile bili yeye. Nadhani hapo utakuwa umenielewa zaidi. Mimi naitwa Teacher Mengi. Karibu sana katika masomo yangu, fuatilia masomo yangu ili uongeze level yako ya lugha. Asante sana na kuletea Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili. Thank you.